Bana, karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline, nini ambacho kinaendelea kuheti kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, basi unaweza kujipatia kupitia channel yetu ya Bio Media. Naendelea kukukumbusha mwana familia kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, itakuwa inapendeza na utakuwa umetisha ile kinoma noma. Bana, leo tuko na story ambayo mwanadada Mange amemjibu Wastara, atoboa siri muongo haumwi, na hii ni baada ya kuwashushia kichambo wasanii kwamba akifa wasimzike. Unajua mwanafamilia katika hali ya huzuni pamoja na maumivu, msanii maarufu wa filamu nchini Tanzania Wastara Juma ameibuka kwa kilio kizito kabisa akieleza machungu ambayo anayapitia kutokana na hali yake ya kiafya na namna baadhi ya watu aliowaamini wamemkataa kabisa kumsaidia katika kipindi kigumu zaidi cha maisha yake ambayo anakipitia. Akipaza sauti yake bwana, akipitia mahojiano maalum kabisa akiwa kitandani akiwa anaumwa, Wastara ameeleza masikitiko yake makubwa kwa Steve Nyerere akidai kuwa alimwacha hospitalini bila kumalizia matibabu yake kama ambavyo aliahidi. Kwa uchungu mkubwa kabisa, Wastara alisema kuwa licha ya matumaini yaliyokuwa nayo kwa Steve na wasanii wenzake, wengi wao wamemwangusha na kumtelekeza kabisa. Nipitie tu ama nipite na nukuu kidogo hapa ya Wastara, anasema niko kwenye maumivu makubwa, lakini kinachoniumiza zaidi ni kuona watu niliowaamini kama ndugu wameamua kuniacha. Steve Nyerere aliniahidi mambo mengi, lakini alinichukua hospitalini akaniacha bila hata kunikamilishia matibabu. Sijamuona hadi leo, alisema Wastara huku machozi yakimtiririka. Lakini pia akiendelea kueleza hali yake, Wastara bwana aliweza pia kufunguka kuwa amekuwa akihangaika kwenye mwenyewe mwenyewe tu kupata matibabu huku akiishi kwa neema ya watu wachache kabisa ambao wanamjali kwa dhati. Alisema si mara ya kwanza kutelekezwa na wasanii wenzake, lakini mara hii ni tofauti kwa sababu hali yake ya afya inazidi kuwa mbaya kila siku. Nipite tena na nukuu, anasema wanasubiri nife ndio waonyeshe huruma, lakini wapi walikuwa wakati nahitaji msaada wa kweli. Naomba kama nitaondoka wasihangaike kuja kunizika au kunililia. Sina shida na msiba wa unafiki, nimeumia vya kutosha. Aliweza tena kuongeza kwa kusema tena akiwa na uchungu mkubwa. Lakini pia Wastara aliwaomba Watanzania waweze kumsaidia kwa sala na msaada wowote, kwani hali yake ya kiafya ni mbaya na gharama za matibabu pia ni kubwa. Alieleza kuwa bado ana matumaini ya kupona, lakini moyo wake umeweza kujaa majeraha kutokana na namna ambavyo aliachwa peke yake na wale ambao aliwatumikia kipindi ama kupitia miaka mingi ambayo imeweza kupita. Katika maelezo yake, Wastara alitoa wito kwa jamii na mashabiki wake kutambua kuwa wasanii nao ni binadamu wa kawaida wanaopitia changamoto mbalimbali na si kila kitu wanachokiweka mitandaoni ni halisi. Aliweza kusema maisha ya umaarufu si kinga dhidi ya matatizo, bali mara nyingine huchangia kuongeza maumivu zaidi kwa matarajio ambayo yanavunjika. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya mashabiki na wananchi wameonyesha kuguswa sana na kilio cha Wastara, wakitoa maoni mbalimbali mitandaoni wakimtaka Steve Nyerere aweze kujitokeza kueleza upande wake wa hadithi hii na pia waweze kuchangia matibabu ya msanii huyo. Baadhi waliweza kwenda mbali zaidi wakitaka kuwepo kwa mfuko rasmi wa kuwasaidia wasanii wanaokumbwa na matatizo kiafya ili basi kuepusha majanga yale ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini hadi sasa Steve Nyerere hajajibu hadharani tuhuma hizi ambazo zinamkabili, lakini pia pressure kutoka kwa mashabiki inaendelea kuongezeka mitandaoni, wengi basi wakiweza kumtaka ajitokeze wazi na kueleza ukweli wa kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini kwa sasa hali ya Wastara inaendelea kuwa tete kiukweli, huku maombi ya msaada pamoja na dua kutoka kwa Tanzania wema yakihitajika zaidi. Ni wakati wa kuonyesha ubinadamu na mshikamano kwa msanii ambaye amewarudisha wengi kwa miaka mingi, lakini sasa anapitia majaribu mazito katika maisha ya kwake. Tunakuja sasa mara tu baada ya Wastara kuongea kwa maumivu makubwa kabisa pamoja na uchungu mzito kwa wasanii wenzie. Mashabiki bana hawakumwacha salama Wastara, wamemshushia kichambo kwa kumhusisha bidada Mange kwamba mashabiki wamesema kuwa Wastara bana amezidi, ndo maana Mange alimtukana kuwa haumwi, anachangisha michango, lengo ni kuendesha biashara zake.
Watu wanamchangia aende India, lakini akienda huko India anarudi na biashara. Sasa watu wameshamchoka na ndio maana safari hii wapo kimya. Alafu kwa nini pia amekuwa akiwalaumu sana wasanii? Kwa nini hana ndugu wa kuwalaumu? Mbona kila siku analalamikia wasanii wakati wasanii hao hao ni watu tu wa kupita, lakini pia yeye ana ndugu zake na mambo kama hayo. So pia watu wamekuwa wakilalamikia mara kadhaa kauli kwamba kwa nini mashabiki ambao wanahusishwa, kwa nini wasanii wenzake anawahusisha. Lakini mashabiki pia kuna wengine wamemhusisha Mange kufuatia hili ambalo Wastara ameliongea mitandaoni na kuomba wasanii wenzake wasije kufika msibani wakati wa kumzika akifa. Mange akalizungumzia na kusema kwamba asiwatishe kwa sababu haumwi. Sasa nini ambacho unafikiri pengine ni ukweli na uhalisia wa jambo hili kwa upande wa Mange, yale ambayo anazungumza, lakini pia kwa upande wa Wastara, nini ambacho unafikiri kitakuwa ni sahihi? Wastara kuamuru wasanii wenzie kutofika anapo fariki pengine ni sahihi ama mambo yamekaa vipi? Mchango haulazimishwi hata kama ni wasanii wenzake. Achilia komenti yako hapo, tutaweza kupita nayo kabisa kwa ajili ya kuangazia maoni yako.